Ndugu viongozi wote ambao tumekusanyika siku ya leo, wana michezo wote tuliopo hapa, nikitambua uwepo wa katibu mkuu wa wizara, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala akimwakilisha mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini tambue uwepo wa Dr. Elirehema, mtendaji mkuu au mtendaji mkuu nadhani wa kampuni yetu ya serikali ya bima, pamoja na mwenyekiti wetu wa baraza, rais wa TFF na wengine wote mlioko hapa. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuwatakia kila la heri mabinti zetu. Tuwapigie makofi kidogo. Tulikwisha pongezana sana sana tulipofaulu. Tulitiana sana moyo kwa sababu kila mmoja wetu anajua namna ambavyo mabinti zetu hawa pamoja na walimu wao wakiongozwa na kocha walivyotoa jasho kuhakikisha taifa letu linapata heshima hii kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo leo hatutakuwa na hotuba ndefu, hasa kwa mabinti zetu. Mtendaji mkuu wa shirika letu la bima la taifa amezungumza kwa kina kabisa. Sitaki kuharibu yale aliyoyasema. Zawadi kemkem hapa mmezisikia. Tukiingia robo finali milioni 40. Tukiingia nusu finali milioni 80. Tukiingia finali milioni 100 kwa timu yetu ya wasichana. Na hii ni hatua kubwa na ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya michezo. Hawa wazee wanajua tulikotoka. Viongozi wote waliokaa hapa mbele, rais wa shirikisho, mtendaji, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa baraza la michezo, mkurugenzi wa michezo, makamu wa rais shirikisho, mjumbe wa bodi na wajumbe wote wa bodi. Na mzee Tenga anajua mambo kama haya hayakupata kutokea katika nchi yetu, au uongo jamani? Kwa hali kemkem, lakini pia vile vikubwa ambavyo vimetolewa na National Insurance, shirika letu la bima. Ni jukumu sasa, sikujua kama shirika la bima lina mambo mazuri namna hii. Sasa pengine mna jukumu la kujitangaza zaidi ili mambo makubwa mazuri haya Watanzania wayakimbilie. Tunawapongeza sana, tumpigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa aliyotufanyia katika wizara. Tunachowaomba mabinti zetu, hakuna sababu ya kushindwa. Wanaposema kuweka alama ni kuweka bidii, kuwa wazalendo, kuwa wachapakazi na kuhakikisha kwamba taifa letu halianguki. Tuweke bidii, tujitume, tuondoe uvivu, kwa sababu miongoni mwetu tumekuwa wavivu, ndio maana tunashindwa kusogeza mbele sekta zetu. Mkiondoa uvivu mkapata maelekezo ya mwalimu kama mlivyofanya, hakuna sababu ni kwa nini tusirudi na kikombe hapa. Hakuna sababu ni kwa nini hii milioni 100 isigawanywe wachezaji ambayo mmeahidiwa na shirika la bima la taifa. Kwa hiyo niwaombe sana, tunazo pengine kama wiki 4 za kwenda kwenye mchezo, si ndio? Au wiki 3. Wiki 4, wiki 3. Nilipokwenda Uingereza nilikwenda kukagua viwanja kadhaa, ikiwa ni mpango wa wizara tukielekea kwenda kuboresha miundombinu ya viwanja vyetu. Lakini nilipata fursa ya kuongea na viongozi kule Emirates katika uwanja wa Arsenal. Nilikutana na viongozi wa klabu ya Arsenal, lakini nilikwenda pia Southampton, nilikwenda Fulham, nilikwenda Tottenham, nilikwenda Leicester. Kwenye klabu zote hizi niliingia na niliweza kujionea hali halisi katika maeneo yetu. Tukaamua kuchagua kwenda Southampton kwa sababu Ndiko tunaamini kabisa kwamba mabinti zetu wakienda kunolewa basi watarudi na kitu hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kuwa timu ya kwanza pengine ya taifa ambayo mnakwenda Uingereza, mnaweka kambi Uingereza, kwa kuwa mnafanya vizuri, tuwapongeze sana sana. Na tuliwaambia katika michezo iliyokuwa mnamalizia ya Cameroon na mingine, tuliwaambia mkifanya vizuri hatuna sababu kwa nini serikali tusiwashike mkono kuhakikisha kwamba tumewafanyia mambo mazuri ili muweze kurudi na tija hapa nyumbani. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Na nimeambiwa kule wanajiandaa kuwapokea. Viongozi wetu wa serikali kule waliopo wanajiandaa kuwapokea. Na nimeambiwa kutakuwa na mechi kadhaa za majaribio, pengine mtacheza na hizo hizo klabu kubwa nilizozitaja. Kwa hiyo mtaingia kwenye historia nyingine kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi matarajio yetu kama taifa ni nyie kufanya vizuri. Shughuli za bima zimezungumzwa hapa. Tunatamani kuona mkivunjika uwanjani ili mrudi na kombe hapa nyumbani. Hii nimeeleweka vizuri? Bima itakwenda kuwakava. Ikiwezekana vunjikeni uwanjani lakini mshinde mechi. Nimeeleweka vizuri hiyo lugha eh? Ndio. Mrudi na ubingwa. Mkikosa ubingwa nusu finali. Mkikosa nusu finali, finali au robo finali. Lakini sio kinyume na hapo. Ikitakiwa kuanguka uwanjani, angukeni uwanjani, lakini mrudi na ubingwa nyumbani, ili kuleta heshima ya rais wetu na heshima kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wamechoka kuitwa kichwa cha mwendawazimu. Huo ndio ukweli, na mimi bahati mbaya huwa sipepesi macho. Ukweli ndio huo. Katika mashindano ya kimataifa, hasa mpira wa miguu, tumekuwa hatufanyi vizuri kimataifa, lakini rais wa shirikisho ametuthibitishia hapa kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri. Lakini sisi pamoja na kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri, sisi kama wizara lazima tujipange, kwa sababu tunaposema timu ya taifa ni jukumu letu kama serikali kuhakikisha kwamba tunailea, lakini hata katika michakato yote kama serikali lazima tushiriki ili kuandaa Watanzania washiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo leo wakati tunawaaga mabinti zetu, na leo pengine tutawakabidhi bendera hapa, bendera iko tayari na mimi, basi tutaomba mrejee hapa nyumbani na heshima kwa ajili ya taifa letu, heshima kwa Watanzania, lakini heshima kwa rais wetu ambaye mama yetu Samia Suluhu Hassan aliyetupa kila tulichokitaka ili tuweze kufanya vizuri. Na rais wa shirikisho amesema serikali inatoa kila kinachotakiwa timu zetu zifanye vizuri, kila kinachotakiwa. Wakati mwingine katibu mkuu analala saa 9 akiniambia anahangaika kulifanya jambo fulani kwa ajili ya timu zetu. Mambo haya huko nyuma yalikuwa hayapo, rais kasema washirikisho, lakini sasa hivi yanawezekana, kwa sababu tusipotumia fursa hii ambayo rais wetu ana mwamko wa kusaidia sekta ya michezo, hatutaweza kupiga hatua wakati wowote mwingine. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wa Tanzania kuamka, waliolala waamke, wana michezo wanaokuwa uwanjani waweke uzalendo, waweke utaifa, kwa sababu tunapoona wakati mwingine tunafanya vizuri kwenye vilabu vyetu, mchezaji yule yule unamuona kwenye klabu anafanya vizuri sana, lakini kwenye timu ya taifa anatembea, kwenye klabu anakimbia. Ndio sababu tunasema ni lazima tufanye mapinduzi kwenye sekta zetu. Na mimi ninapokwenda kufanya mapinduzi katika maeneo haya sitamwangalia mtu usoni. Nataka niwaambie wazi kabisa, nitafanya maamuzi magumu, kwa sababu hakuna kuweka alama bila maamuzi magumu kwenye sekta zetu. Ni lazima tuwe wakali. Tukichekeana hatutapiga hatua. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo mtanisamehe, lugha yangu huwa ni ngumu kidogo, lakini mtanisamehe. Kwa hiyo tutaendelea kufanya mabadiliko, marekebisho. Tutakapomuona mtendaji haendi vizuri na kasi tulionayo, nitamweka pembeni. Nadhani nimeeleweka vizuri lugha, ili tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo tumekwisha anza kwanza kwenye kurugenzi ya michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.